أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد، صلى على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. وعن ابن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، Ibn Umar anasema: kuntu fi hadrati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fasami'tuhu yaqul sayuqaddimu alaykum rajulun yamutu ala ghairi millah au ala ghairi sunnati fadakhala Muawiya. Tukiwa katika mwendelezo wa vikao hivi vya kukumbuka masaib ya Ahlul Bait na vile vile kuwaenzi Ahlul Bait, kufuata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maimamu, lakini vile vile muongozo wa al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alaihi pale aliposema maneno yake maarufu, atajlisuna watatahaddathun, je, mnakaa mkazungumza? Kwa sababu vikao hivi vya kuwazungumza Ahlul Bait, kuzungumza elimu ya Ahlul Bait, fadhila za Ahlul Bait, lakini kuzungumza yale ambayo yamewasibu Ahlul Bait ni moja ya kuyafanyia kazi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, kwamba malipo makubwa kwetu sisi kwa mtume wetu kwa yale ambayo ametuletea, ustaarabu aliotuletea, dini iliyokamilika, mafunzo sahihi ambayo ndani yake yamejaa kila mahaba, mapenzi, huruma, kukaa na watu vizuri, ni moja katika mafunzo ya Waislamu ambayo ametuletea Bwana Mtume. Haya yote mtume wetu hakutaka malipo yoyote, kututoa katika dhalal na kutupeleka katika nur, kutuweka katika njia sahihi. Hajataka malipo makubwa. Aliloliomba ni mapenzi kwa watu wake, mapenzi kwa kizazi chake, mapenzi kwa wale aliyowaacha. Tukazungumza katika kikao kilichopita kwamba tukaona kinyume maagizo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyoyasema, lakini na yale yaliyofanyika baada yeye kuondoka ni kinyume. Ni kama vile Bwana Mtume alihusia akiondoka yeye basi kizazi chake kidhalilishwe.
Tukasema kwamba mitume waliopita kabla yake kila mmoja amepata maudhi kupitia umma wake. Wako waliouawa kama mfano wa Nabii Zakaria na Yahya Nabiyullahi na mitume wengine, wako walioingizwa kwenye moto kama Ibrahim. Lakini haya yote walifanyiwa wao shakhsia zao, lakini kwa mtume huyu bora, mtume wa mwisho, mtume aliyekamilika kuliko mitume wote, kiumbe bora kuliko viumbe wote, mtu ambaye anapendwa na Mungu kuliko kiumbe mwingine yoyote, imekuwa ni tofauti, imekuwa ni tofauti. Mtume aliyokuwa na huruma kwa watu wake, wanaenda wanampiga mawe, damu zinamwagika, malaika anakuja naambia, sema tuwafanye nini hawa? Tuwaangamize, tufanye lolote? Sema la, hawa waache tu, hawajui kitu, hawa hawatambui, ni wajinga, usiwafanyie kitu. Huruma ya Bwana Mtume kwa wafuasi wake. Lakini huruma hii haikuoneshwa kwa Bwana Mtume yeye mwenyewe binafsi alipoondoka. Baada ya kufumba jicho tu yakatokea masaib ambayo leo hii yamewafanya wale wafuasi wa Ahlul Bait na wale ambao dhamira zao ziko hai na wale ambao wanautambua Uislamu sahihi wa Mtume na mafunzo sahihi ya Mtume kuhuisha masiku haya kwa vikao maalum vya kukumbuka haya masaib mazito, na hususan masaib yaliyotokea katika ardhi ya Karbala ambayo hayawezi kusahaulika, hayawezi kunyamaziwa. Kwa hiyo vikao hivi ni vikao vitakatifu, kwa sababu tunawakumbuka watu watakatifu. Ni vikao bora. Katika kikao chetu kilichopita tulijaribu kuelezea hizi kambi mbili, hizi pande mbili, tukaonesha kwamba pande ya al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi pamoja na wazazi wake na wazee wake wote ni watu wasafi, watu waliokamilika, watu watukufu, watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalinda na machafu. Ndugu zetu wanasoma katika barazanji kila siku wakifanya maulid, pale wanapomzungumza Bwana Mtume katika mlango wa pili kwamba Mwenyezi Mungu amemuhifadhi, hafidha al-ilah karamatan li Muhammad abaahu al-amjad sawnan lismihi taraku sifaha falam yusibhum arun min adamin wa ila abihi wa ummihi taraku sifaha, hawajawahi kufanya uchafu wowote. Yani kizazi chote cha Mtume, tukizungumza kizazi cha Mtume ndo tunazungumza kizazi cha Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi. Tukimzungumza Mtume ndio tunamzungumza Ali. Ye mwenyewe anasema walakad alimtu mawdhi min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam bilqarabati alqariba walmanzilata khasisa wada'ani fi hijrihi wa ana waladun yadhummuni ila sadrihi wa yuknifuni fi firashihi wa kana yamdha'u shay'an thumma yulqimuni fama wajada li kadhbatan fi qawli wala khaslatan fi fi'li. Walakad karana Allah A'zamu malakin min malaika yarfa'u lahu fi kulli yawmin alaman fi akhlaqi wa ya'muruni bil iktida'a bi fakuntu attabi'uhu ittibaa alfasili athara ummi. Huyu ndo Ali ambaye anafungamana na Mtume mwenyewe. Anasema nafasi yangu kwa Mtume imetambulika kwa ukaribu zaidi kuliko mtu yoyote vile, na cheo changu kwa Mtume ni karibu, cheo cha karibu zaidi. Mtume alikuwa akiniweka katika mapaja yake hali ya kuwa mimi ni mtoto mdogo sijui kitu, akinifunika nguo yake, yuknifuni fi firashi, alikuwa akitafuna chakula kisha akinilisha kama vile mtoto mdogo wa kawaida mwingine ambaye hawezi kutafuna. Anasema Mtume alikuwa akifanya hivyo, anachukua chakula ananilisha mimi Ali. Athari yake ni nini? Fama wajada li kadhbatan fi qawli, sijawahi kupata kusema uongo, wala haslatan fi fi'li, wala kufanya makosa yoyote katika matendo yangu. Huu ni ushahidi wa Waislamu wote sunnatan wa Shia, na madhehebu zote zinakubaliana na hili kwamba Ali ibn Abi Talib hakupata kumwasi Mungu, na ndio maana wakimtaja wanasema karramallahu wajha, Mungu ametukuza uso wake, hakupata kusujudia sanamu. Hichi ndio kizazi cha al-Imamu al-Hussein salatullahi wasalamuhu alayhi. Huyu ni baba yake, huyu ndio baba yake. Anasema kwamba Bwana Mtume alikuwa kila siku Mwenyezi Mungu anampelekea malaika, halafu anamfundisha akhlaki nzuri na tabia nzuri na mafunzo mazuri. Halafu kazi yake Bwana Mtume ananiambia mimi, ananiamrisha nimfuate katika yale. Anasema nilikuwa nikimfuata kama vile fasil, mtoto wa ngamia ambaye hajatimiza miaka miwili, vile anavyofuata nyayo za mama yake. Anasema nilikuwa nikimfuata hivi. Lakini mwisho katika hutuba hii Amir al-Mu'minin anasema mara moja wakati Bwana Mtume anafanya ibada zake na mimi namfuata, tukasikia ukelele mkali. Ukelele mkali umepiga. Nikamuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, ma hadhihi ranna, huu sauti ni ya nini hii? Akanambia, hadha shaitan aisun alla yu'bad, amekata tamaa kwamba hatoabudiwa tena. Bwana Mtume akazungumza maneno haya, ya Ali, tasma'u ma asma'u wa tara ma ara walakinaka lasta binabii wa innaka wazir. Huyu ndio baba wa huyu mtu ambaye tunamfanyia vikao. Huyu ndio baba wa Al-Hussein salatullahi wasalamuhu alayhi. Huyu ndiye aliyemzaa mtu ambaye hakupata kumkosea Mungu, mtu ambaye Bwana Mtume anasema Aliyu ma'al Qur'an wal Qur'anu ma'a Ali, Aliyu ma'al haq wal haq ma'a Ali. Huyu ndiyo baba. Huu ndio upande wa kwanza. Upande wa pili tulisema tumeuelezea kuanzia Abu Sufyan, babu yao mkubwa, vipi alifanya katika Uislamu, vipi alimfanyia Mtume. Kama vile waligawana kwamba Abu Sufyan alikuwa na Mtume, Muawiya akawa na Amirul Mu'minin Ali pamoja na al-Imamu al-Hasan, pamoja na al-Imamu al-Hasan, na Yazid yeye akachukua daur ya kummaliza al-Imamu al-Hussein salatullahi wasalamuhu alayhim. Aya tuliyosoma ambayo inapatikana katika surati Isra aya 60, pamoja na ikhtilafu nyingi za wanazuoni wafasiri wa Qur'an na hususan ahlu sunna, ambayo aya inamwambia Bwana Mtume wazi wazi, wama ja'alna ar-ru'ya, hatukuifanya ile ru'ya, ndoto ambayo ulioiona, illa fitnatan linas, ndoto ile ni fitna kwa watu itakayotokezea. Wafasiri wamezungumza mambo mengi, maneno mengi, lakini kwa ufupi na iliyopokewa kutoka kwa Ahlul Bait salatullahi wasalamu alayhi ni kwamba Bwana Mtume alilala. Wakati amelala akaona katika membari yake, katika baadhi ya riwaya kwamba mangedere wanapanda na kushuka katika membari. Ngedere Kipemba tunaita tumbili, wengine anaita nyani, wengine anaitwa sokwe, kila mmoja anavyoita. Akaona Bwana Mtume wanapanda wakishuka, na baadhi ya riwaya ametoa ni 14 hawa mangedere, baadhi ya riwaya. La, baadhi ya riwaya zimesema wazi wazi aliona Bani Umayya baada ya kuondoka yeye wakichukua ukhalifa, wakipanda kwenye membar kuhutubia watu. Siku zake za mwisho Bwana Mtume anaiona ndoto hii. Alipoamka asubuhi akawa hana raha, hana raha kabisa. Masahaba wengine wakamuuliza nini, akawaelezea ndoto hii kwamba nimeota mimi baada ya kuondoka duniani kadha wa kadha. Lakini yote mawili yametokea. Kama ni ngedere, Yazid ibn Muawiya baada ya kukamata kiti alikuwa na ngedere wake mkubwa akimwita Aba Qais, alikuwa akimvalisha nguo za kishekhe, majuba na vilemba, alafu akimpandisha membar. Alikuwa na ngedere Yazid. Ngedere huyu alikuwa akishindanishwa mashindano na farasi na watu. Ngedere mkubwa alikuwa akivalishwa kama binadamu, halafu anampandisha menda. Yazid aliyefanya haya. Kama itakuwa ni tafsiri ni ngedere, lakini kama ni Bani Umayya ni hivi. Muawiya ibn Abi Sufyan ambaye aliingia katika Uislamu mwishoni, nifakan tunasema kwa mujibu wa maneno yake mwenyewe aliyoyasema, laibat. Maneno haya ameyazungumza baba yake Abu Sufyan wakati wa kuchukua utawala khalifa watatu, wakawa wamekusanyika Bani Umayya. Abu Sufyan alizungumza maneno haya, laibat al-Hashim bil mulk. Yeye alisema talakafuha talakkufa al-qura, tupianene sasa ufalme Bani Umayya, fala naran wala aljannatan wala alhisab, hakuna nari, hakuna pepo, hakuna hisabu. Haya aliyasema Abu Sufyan, akaja akasema tena Muawiya, lakini akaja akasema Yazid, akasema Yazid aliposema abiati zake maarufu, iskina iskina, tutilie mvinyo tinywe. Ma qala rabbuka wailul lisharibin bal qala rabbuka wailul lilmusallin. Inshallah tutazungumza haya wakati tukizungumza Yazid. Haya ni moja katika mambo yake aliyasema maneno haya, akimwambia mtu mfanyakazi awatilie mvinyo wanywe. Huyu ndo Waislamu waliokuwepo kipindi kile wakimwita Amirul Mu'minin, bali al-Amirul Fasiqin, Amiru Sharibin. Sasa kama kutakuwa na mtu mpaka dunia sasa, ulimwengu huu tulionao, anaitakidi kwamba Yazid ni khalifa wake, Mwenyezi Mungu akamfufue pamoja na yeye insha Allah. Si anampenda Yazid ambaye hata katika hii membari tunamtaja ni kwa mifano tu, hastahiki kutajwa, mtu mchafu wa kila aina. Amiri al-Mu'minin katika Nahjul Balagha yeye akafanya mukarana Huu baina ya Bani Hashim na Bani Umayya, akimwambia Muawiya kumjibu barua yake. Mianukuu kuyaandika katika moja ya risala alizoziandika Amirul Mu'minin Ali, akionesha mukarana baina ya Bani Umayya na Bani Hashim. Amirul Mu'minin salatullahi wa salamuhu alayhi anamwambia Muawiya, inna qauma stushhidu fi sabilillah min almuhajirin wal ansar wa likulli fadlun. Hotuba ni ndefu, umeichukua kipande ambacho tunakihitajia katika majlisi yetu. Anamwambia kwamba watu wengi wamekufa katika muhajirina na ansar katika vita mbalimbali vilipopiganwa, lakini akamwambia hata idha stushhida shahiduna, lakini pale alipokufa mtu katika sisi, faqila sayyidu shuhada, Bwana Mtume akamwita sayyidu shuhada akimkusudia Hamza katika vita vya Uhud. Sema wengi wamekufa, wote ni mashahidi, lakini alipokufa Hamza, Bwana Mtume akamwita vipi? Sayyidu shuhada. Amekufa kwenye vita kama wengine, lakini akapewa lakabu hii, hii kuonesha fadhila. Wa khassahu Rasulullah, na hili ndio kubwa zaidi katika kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khassahu Rasulullah bi 70 takbiran, alimswalia kwa takbira 70. Sisi tunaswali takbira 5, tunamswalia maiti sisi wafuasi wa Ahlul Bait. Ndugu zetu wao wana takbira 4 tu, sisi takbira 5. Sisi tunapiga takbira 5 kwa sababu tunamaliza swala yetu kwa takbira. Bwana Mtume alimswalia Hamza kwa takbira 70, kisha akapewa lakabu ya Sayyidu Shuhada. Amir al-Mu'minin anamwambia Muawiya, awala tara anna qauman qutti'at aydiyahum fi sabilillah, watu wengi wamekatwa mikono katika vita, wengi. Walikulli fadlu, na kila mmoja na fadhila zake. Hatta idha fu'ila biwahidina ma fu'ila biwahidihim qila tiyaru fil janna yatiru ma'a al malaika. Jafaru Tayyar asema alipouawa Jafar ambaye ni ami yake Amirul Mu'minin pia akaitwa Jafar, alikatwa mikono katika vita alivyotumwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakati ni kiongozi, ni mshika bendera kama alivyofanywa Abul Fadhl al-Abbas. Ni sunna inaendelea kwa Ahlul Bait. Jafar naye akakatwa mikono yote miwili. Bwana Mtume akamwita Jafaru Tayyar yatiru ma'al malaika fil janna. Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume akaambia Waislamu kwamba Jafar huyu mikono yake Mungu amegeuza kuwa ni mbawa, anaruka na malaika akiwa peponi. Amir al-Mu'minin anaendelea kumwambia Muawiya, walaula manaha Allah anhu min tazkiyati almar'u nafsi, kama Mungu hajakataza mtu kujitukuza yeye mwenyewe, la dhakara dhakirun fadhailu jamma. Hapa ningekutajia fadhila nyingi sana za kuonesha utofauti kati yetu sisi na nyinyi, lakini akamwambia itoshe tu, fa inna sanai'u rabbuna, sisi tumetengenezwa na Mungu, sisi tumechaguliwa na Mungu. Fa inna sanai'u rabbuna wannasu ba'du sanai'u lana, sisi tumetengenezwa na Mungu, sisi tumechaguliwa na Mungu. Mungu ametuchagua, Mungu ametutanguliza.
Mungu ametupa sisi Ahlul Bait baada ya mtume, pia Mungu ameturithisha yale ya mtume. Ukisoma surati Al-Fatir aya 31, thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu wale ambao tuliwachagua miongoni mwa waja wetu, sio watu wote. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Aya hii inatanguliwa na aya ya 30 ambayo inamwambia Bwana Mtume, kile ulichoteremshiwa wewe, kitabu ulichoteremshiwa wewe ni haki, ndiyo bora, kabla ya aya hii. Halafu hicho kitabu hicho tukawarithisha watu ambao tumewachagua. Amirul Mu'minin anamwambia Muawiya, sisi tumechaguliwa, fa inna sanai'u rabbuna, sisi tumetengenezwa na Mungu, wannasu ba'd sanai'u lana, na watu wengine uongofu wao wanaupata kupitia sisi. Sisi ndio watu wengine wanaongoka kupitia sisi. Aya Qur'ani inasema hivyo, inamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innama anta mundhirun wa likulli qaumin had. Bwana Mtume anaambua hivyo. Aya hii iposhuka, namgeukia Ali, anamwambia ya Ali, ana mundhirun, mimi ni muonyaji, wa anta hadin, na wewe ndio muongozaji. Bika yahtadil muhtadun, kupitia wewe wataongoka wanaotaka kuongoka. Kwa hiyo anamwambia Muawiya, sisi tumetengenezwa na Mungu, sisi tumechaguliwa na Mungu, nafasi hii Mungu ametutanguliza, hakuna kuweza kututangulia. Anaendelea kumwambia minna nabiyun, kutoka kwetu ndo katoka mtume, wa minkumul mukadhibun, na kwenu nyinyi ametoka muongo tu, akimkusudia Abu Sufyan aliposema maneno yake kuambia watu wake, minna nabiyun wa minka almukadhibun, kwenu kuna muongo. Minna asadullah wa minkum asadul ahlaf, kwetu sisi ndio yuko simba wa Mungu, lakini kwenu nyinyi yuko yule simba aliyokushanya watu kumpiga vita mtume, kwenu nyinyi, lakini kwetu kuna simba wa Mungu. Minna sayyidu shuhada ahlul janna wa minkum sibyatun nar, anamwambia kwetu sisi kuna bwana wa vijana wa peponi yuko kwetu, lakini kwenu nyinyi kuna vijana wa motoni, akiwakusudia watoto wa Marwan ibn al-Hakam, ambao Marwan alifukuzwa na mtume Madina, alimfukuza Hakam, alifukuzwa na wanawe akiwa Marwan na ndugu zake. Hakam alifukuzwa mjini na Madina kwa tabia yake chafu, ni katika Bani Umayya. Alikuwa na tabia kuwachungulia watu madirishani, kwa sasa tunasema mpiga bodi. Hakam mpaka alifikia kwenda kwenye dirisha la Bwana Mtume kumchungulia. Mtume akatoka mbio akasema, ni nani ningemkamata ningetofua macho yake. Alikuwa ni Hakam. Mtume akamwambia huyu ni Waza'u ibn al-Waza. Alimuona Marwan mara moja, akamwambia mjusi, mtoto wa mjusi. Mijusi si mnaijua, inapita madirishani na lambalamba. Akamwambia ni mjusi. Minna sayyidu shuhada wa minkum sibyatun nar, akakusudia hawa kina Marwan.
Lakini ukisoma tarehe ya Waislamu, watu hawa walirejeshwa mjini baada ya Bani Umayya kuchukua ukhalifa. Walirejeshwa Madina, mtu ambaye Mtume amemfukuza, si kumfukuza tu, akatoa idhini ya uwawe. Bwana Mtume hata katika Fathi Makka, baada ya kuwasamehe watu alisema huyu auawe. Kuna watu walisema lazima wauawe, mmoja wao ni huyu, lakini alirejeshwa mjini. Alirejeshwa, si kurejeshwa tu, akapewa khums, mali ya sadaka na zaka yote inayokushonywa kutoka Afrika kufanyiwa taawidh. Kwa vile walifukuzwa muda mrefu, alikuwa hayupo khalifa. Baada ya kukamata nafasi yake akamfanyia taawidh, akachukua khumsi ambayo inatoka Misri na miji mingine, ambapo kule alipelekwa mtu mmoja akiitwa Abdullah ibn Abi Sarh, ndo alifanywa khalifa kule katika mji wa Misri. Huyu ni mtu mbaya ambaye Qur'ani imemwita fasik. In ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu, imeshuka kwa mtu huyu ambaye khalifa wa wakati wake, khalifa watatu, alimfanya kuwa ni gavana wa Misri, mtu ambaye Qur'ani imemwita fasik. Minna sayyidu shuhada wa minkum sibyatun nar, kwetu sisi kuna sayyidi shuhada, lakini kwenu kuna vijana wa motoni ambao wamebashiriwa moto na Mtume. Minna sayyidatu nisaul alamin wa minkum hammalatul hatab, kwetu sisi Ahlul Bait ndio yuko mwanamke bora ambaye ni Fatima Az-Zahra salatullahi wasalamuhu alaiha. Kwenu nyinyi kuna nani? Hammalatul hatab, maarufu mnamfahamu. Wa mraatuhu hammalatul hatab, Abu Lahab mkewe ndo huyu ambaye Qur'ani imeita hammalatul hatab, ambao wameangamia. Amir al-Mu'minin anamwambia Muawiya, ningetaka ningekuelezea mengi kuhusu Bani Hashim na Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alayhim. Ahlul Bait hum aishul ilmi, anamwambia wao ndio wamehuisha elimu, kwao ndo kuna elimu. Wa mautul jahli, wao ndo wameondosha ujinga, wao ndo wanaongoza watu. Na taban ukifuata mafundisho ya Ahlul Bait utayapata hivyo, hayana ujinga ndani yake. Hum aishul ilmi wa mautul jahl la yukhalifuna alhaqa wa la yakhtalifun. Ahlul Bait la yukhalifuna alhaqa, wao hawaendi kinyume na haki, wao katika haki siku zote. Wala yakhtalifun, lakini vile vile hawatofautiani. Imamu anasema laiti kama wataishi maimamu 12 wote hawatotofautiana. Na ndio maana ukikuta mafundisho ya Ahlul Bait tunayowachukua kutoka ibada tunazozichukua hazina tofauti, kuanzia swala dunia nzima ukizunguka mashia uzu wao utawapata wanapaka mguu dunia nzima, unapakwa vile vile dunia nzima. Lakini si hivyo kwa madhehebu nyingine. Wako wanaokosha kuanzia juu, wale wanaokosha, wale waamua kukosha, wako wanaoanzia juu, wako wanaoanzia sehemu hii kuja chini, wako wanaofika kwenye mundi.
Wale wanaokosha tanazulan, tujalie kwamba kukosha ni sahihi, lakini kwa kukosha hakuna sawa. Japo kuwa aya kama alivyosema Maulana jana kwamba inatuambia aya wazi wazi ni kupaka kwa mujibu wa mafunzo ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim, idha kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn, bighadhi an-nazar qadiyati nahwiyan, bila kuangalia nahau, bila kuangalia sarfu, akili ya barabara kwamba vitu hivi vimeunganishwa pamoja. Wamsahu biruusikum wa arjulakum. Sasa kutuambia kwa nini isiwe wa arjulikum, tutaenda huko kwenye elimu ya nahau, lakini vile vile itakuwa inaunga mkono kupaka, sio kuosha. Hata ukisema wa arjulikum wamsahu, kwa nini ukiniambia isiwe wa arjulikum kama imeunganishwa na hii? Nasema la, itakuwa hafadhta ashiyaa wa ghaba anka, hafadhta shay'an wa ghaba anka ashiya. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Full stop. Hukumu ya kwanza imeisha ya kuosha. Hukumu ya kwanza, kitendo cha kwanza, kitendo na mtendaji wake na chenye kutendwa kimemaliza. Faghsilu wujuhakum, hapa kuna fi'il wa fa'il wa maf'ulun bihi. Full stop. Inaanza amri nyingine, wamsahu, panguseni, futeni, pakeni. Wamsahu, imsah. Hata ukimchukua hapa mtoto mdogo Kadhim, ukimwambia imsah sabura, hata uenda akwambia kopo la maji liko wapi, kwamba akachukua kopo la maji aje amwage, la, atatafuta tambara afute au spanji afute. Akili tu ndogo ya kuvuka barabara. Ukimwambia mtu imsah, futa, kwamba maji yako wapi, ataambia huna kichaa. Lazima utamtoa akili. Sasa mimi nakwambia futa maji ya nini sasa? Anataka nipanguse, sitaki kuosha. Kama atachukua maji basi atachopeza alafu afute. Akimwaga hivi utamkemea. Utaambia mimi sijakwambia uoshe, nimekwambia ufute. Ni kwa maana kwamba akili salama, kuosha na kupangusa na kufuta ni vitu viwili tofauti. La yukhalifuna alhaqa wala yakhtalifun. Ahlul Bait mafunzo yao. Sasa ukisema shekhe, mbona hapa imekuja wa arjulakum isije wa arjulikum? Ndiyo imeunganishwa. Wale wanaosoma naha wasema hadha majruru lafdha mansub mahalla, kwamba hapa wa biruusikum, ruusi maf'ulun bihi, alba harfu jarri zaid. Ni sasa unasema wamsahu ruusakum, sehemu yake ni maf'ulun bihi. Kwa hiyo kule aliposema wa arjulakum, arjula ma'tufu mahallan la lafdhan, hii imeunganishwa katika sehemu yake ya asili. Wa arjulakum imechukua ile hukumu yake ya irabu ya asili ambayo ni maf'ulun bihi, na ndio maana ikaja wa arjulakum. Kwa hiyo miguu imeunganishwa na kichwa, sio na mikono. Kuna gepu kubwa baina uso na mikono na kichwa. Pana amri nyingine, la yukhalifuna alhaqa wala yakhtalifun. Ahlul Bayt salatullahi wa salamuhu alayhim. Wa hum da'aimul Islam, wao ndio nguzo ya Uislamu Ahlul Bayt. Wa hum da'aimul Islam, aina tadhhabun wa anna tufakun wal a'lamu qa'ima wal ayatu alwadhiha wal manaru mansuba aina yutahu bikum kaifa tahmahun wa bainakum itrati nabiyikum wa hum azimmatil haqq wa a'lamu ddin wa alsinatu sidq. Ahlul Bayt salatullahi wa salamuhu alayhim. Amir al-Mu'minin anamwambia Muawiya, Ahlul Bayt la yukhalifuna al-haqa wala yakhtalifun, wala hawatofautiani. Mashia dunia nzima wanaochukua mafunzo ya Ahlul Bait Misikiti yote duniani utakuta wameachia mikono kwa sababu wamechukua hivyo. Lakini tumeashiria juzi katika kikao chetu katika madhhabu nne, Abu Hanifa na Hanbal, kwa vile wameathirika na Syria na Iraq ambako ilikuweko utawala Bani Umayya, katika riwaya nyingi zenye nguvu kwamba kufunga mikono, pamoja na kwamba ilianza kipindi cha halifa wa pili, lakini ilipata nguvu katika kipindi cha utawala wa Muawiya. Kwa hiyo Abu Hanifa na Hanbal kwa vile walikuwa kule muda mrefu wakachukua hilo. Maliki ambaye ameishi Madina akachukua kama alivyowaona watu wa Madina kuachia, akawaambia wafuasi wake, mmemwakuta watu wa Madina wanaachia mikono na hawa ndio waliomuona Mtume, itakuwa hivi ndio sahihi. Madhhabu Malik wanaachia mikono. Shafi ambaye kuna kipindi aliishi Madina kisha akaondoka akenda Sham, yeye akachanganya madhhabu ya Imam Shafi kuachia na kufunga sawa sawa, yeye akaiatu hay'atu sala, akaita pambo la swala, ni kwamba si mustahabu wala si wajibu, hay'a. Shafi. Umeona madhhab manne hii, lakini madhhab ya Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alaihim
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
dunia nzima ni irsal, kunyosha dunia nzima, dunia nzima. Mashia wao wanaachia dunia nzima, mashia wakitia udhu wanapaka vile vile juu ya mguu, dunia nzima, na mambo mengine yote. Aina tadhhabun wa bainakum itrati nabiyikum, na kizazi cha Mtume. Wa hum azimmatil haq wa a'lamu ddin wa alsinatum sidik fanziluhum manazil alquran, kama vile mnavyoendea Quran, mnavyoshikamana na Quran, mnavyoisoma Quran, hivyo waendeni Ahlul Bait. Miongoni mwa Ahlul Bait ni al-Imamu al-Hussein salatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
ambayo masiku haya tunamkumbuka inshallah. Muda umemaliza, takomelea hapa. Mwisho, kama alivyosema mshairi, kadhaba al-mauti kadhaba al-mautu falhusainu mukhalladu kullama marra az-zamanu dhikrahu yatajaddadu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.